Kauli yenu ya piga kichwani inaendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini ukija kuangalia upande wa pili wameichukua vibaya, kwa maana ya mtani wenu Simba Sports Club wameichukua vibaya na kuleta maana nyingine tofauti na nyinyi mnavyofikiria. Kwanza hii kauli hii kwako imekaje kaje na watani wenu kuichukua kwa upande wa kitofauti zaidi?
Mimi kiukweli kwa upande wangu kama kawaida yangu nimesema kwenye ukweli nitabakia kwenye ukweli tu. Na pasipokuwa na ukweli nitapinga huo ukweli.
Sawa.
Kwenye kunyosha tunyoshane. Kiukweli ile kauli inahasiri saikolojia za watu katika misingi ya busara.
Kwenye busara.
Kwenye busara haipo sawa.
Haipo sawa.
Haipo sawa. Kwa sababu ndio maana napenda sana kumpa salamu ndugu yangu Ali Kamwe. Awe makini sana na kauli anazozitoa kwa sababu hatazame mtu mwenzake, huyo mwenzake wa upande wa pili ana future gani?
Ndio.
Ana uwezo gani? Ana mafikirio gani?
Ndio.
Unaweza ukatoa kauli ambayo unaona kabisa hii imesimama, afu mwenzako akaja na future za kitoto za mtaani akaharibu kila kitu.
Nikamtandia. Sasa.
Mfano mdogo, msemaji wetu amesema kwa tunakuja na nyundo, tunataka kichwa tugonge.
Ugongi.
Jibu la upande wa pili umelisikia?
Ndio hiyo ndo watani wako wamechukua kwa upande wa kitofauti zaidi, wamechukulia maana nyingine kabisa.
Hilo jibu kama ndio, yaani swali dogo la kuja kama mfano wa Ahmedy Ally mwenyewe. Hilo jibu alilitoa kama ana mwanawe, rafiki yake, ndugu yake ni Yanga. Kwa sababu katika familia tunazoishi huku Uswahilini unaweza kukuta baba Yanga, mtoto Simba, mke Simba. Mfano mdogo tu. Mimi mwenyewe hapa binafsi, mimi na mwanangu ambao ni Yanga wa kwanza kabisa.
Ndio.
Ni Yanga, eti Yanga ni Simba.
Sawa.
Ni Simba mwanangu wa kwanza. Mwanangu wa pili wa kiume huyo ni Yanga.
Yanga.
Mwanangu wa tatu ni Simba. Alafu na mke wangu mwenyewe ni Simba. Sasa ndo tumekaa kwenye meza moja sasa. Chukulia mfano sasa. Huyu mwanangu wa kiume huyu amwambie dada yake, tuna nyundo tunatafuta kichwa tugonge. Haya, chukulia wewe sasa kimaadili, dada mtu anamjibu kaka mtu, kichwa gani? Tuna viwili na karanga juu. Hiyo familia hapo si ishatibuka hapo.
Na karanga wanakula.
Na karanga wanakula. Hapo familia inakuwaje hapo?
Kwa kusema kwenye kauli hiyo ambao wametoa msemaji wenu Ali Shabani Kamwe, ama wametoa uongozi wa Yanga kauli ya kupiga piga kichwani, ni kwamba wamekosea?
Kwa ufanisi hatujakosea. Ila nimeona ni kikubwa tu tukumbushane kuwa tuwe makini na hizi kauli, kwa sababu unapotoa kauli na mwenyewe unajijua kabisa mimi nina wapinzani. Na wapinzani hao wamejifunga kwenye utani. Basi ujue unapotoa kauli wewe kama msemaji, ujue kuna msemaji mwenzako huku anakusikilizia wewe chini. Ukiteleza kidogo tu yeye anapita humo humo. Sasa hii kauli kidogo sio siri kwa wasemaji wote wawili, mmetuchafulia hali ya hewa kwenye familia.
Kwenye kauli ya piga kichwani,
Mmetuchafulia hali ya hewa. Hapo sasa nakuja kivingine. Mmezingua.
yani Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe kwenye kauli ya piga kichwani wamezingua hapo.
Wote wamezingua. Wote wamezingua, na uwezo ukaamini katika mfumo kama huu ambao ulioleta na kauli ulizozileta kwenye baadhi ya familia zimeleta mkanganyiko. Yaani naongea kwa upole, naongea kwa msikitiko, kwa zimeleta mkanganyiko. Tena hususan hata mimi mwenyewe yani. Kwa sababu katika familia yangu imegawanyika watu Yanga au Simba. Hata niliowazaa mwenyewe. Wapo Yanga, wapo Simba. Sasa ndo tupo ndani familia tunakula. Afu misemo yote miwili imesemwa. Baba na mama tunatazamana vipi usoni? Au tuchukulie Ali Kamwe akae na familia yake nyumbani. Afu ndo atoe kauli hiyo, atoke jirani amwambie vipo viwili, kuna karanga na kuna miogo. Inakuwaje hapo? Bado umeharibu maadili.
Maadili yameharibika.
Umeharibu, japokuwa hapo kwenye mfumo wa kutafuta pesa, lakini mnaharibu, mnazingua kiukweli bwana. Na ndio maana mimi siku zote huwa nasema ukweli. Siwezi nikamfagilia mtu pasipokuwa na sababu maalum. Huwa namfagilia mtu kwa sababu maalum. Kikubwa mimi nachoona kuwa wenge pointi kuwa kuna Yanga Day, kuna Simba Day, kuna tarehe 16. Wangebezi sana kufocus kuwaita washabiki waje kwa wingi katika uwanja wa Taifa, watu wafanye nini? Waone game na tuone usajili ufanyika. Hivyo ndio vitu vya msingi. Lakini hizi kauli mbili zimechafua hali ya hewa. Nyie hamjui tu, lakini huku Uswahilini huku kwenye familia zinaoishi ambao Simba na Yanga mmechafua kinizamu. Sio kauli mzuri yani.
Soko ni nzuri.
Sio kauli mzuri mzee.
Kwa
Hasa wewe umekaa mfano mwanao ndo Simba, baba mtu kama mimi ndo Yanga. Naambia mwanangu mwaka huu tuna nyundo tunagonga vichwa. Mwanangu ananijibu sasa, baba kuna vichwa viwili mnagonga kipi?
Nitamtia bakola.
Mtoto una adabu azangu kupiga bakora.
Wapi wewe hiyo sheria umepata wapi? Umpiga tumezibu umeanza mwenyewe.
Unanitukana.
Uli wapi wewe? Wewe ushajikoroga kwenye maadili. Wana majina mazuri wote wawili, huyu Ahmed Ally, huyu Ali Kamwe. Majina ya maswahaba hayo. Chungeni kidogo mwekee heshima yake. Hiyo sehemu mimi simfagilia hata mmoja, mmezingua. Mtangazaji, wamezingua kimaadili, wamezingua.
Hiyo imeisha.
Hiyo imeisha, wamezingua. Wanajua wamezingua. Tusitizame hii sana.
Lakini Ali Kamwe kuja kuangalia Ali Kamwe yeye alichomaanisha ni kwamba tunaenda kupiga kichwa na maana tunaenda kuua mazima, ila Ahmed Ally peke yake ndo ameichukulia
Maana ya Ali Kamwe ilikuwa nzuri, wala sio mbaya.
ni kama utani tu.
Na mimi bado na washauri au na support kauli yake. Ila sasa, ila tuwe makini na hizi kauli unapotaka kutoa, jua mpinzani wako atalipokea vipi.
Ah, okay, ndo maana yako.
Ndio maana yangu kubwa ni hiyo, mpinzani wako atapokea vipi?
Lazima
Alafu mpinzani wako utazama jinsi alivyo. Ukiona wewe yule utaki akujibu nini, hebu chukua punje ya mchele funga kwenye kijiwe. Yaani siku Ali Kamwe, ngoja nikufundishe mdogo wangu Ali Kamwe. Ukitaka kuongea kitu Ahmed Ally ashindwe kuongea, chukua punje ya mchele kwenye vidole viwili bana pap, chukua ungo funika. Yule sasa kigaziko aongee hata kwenye mic yule fya. Hiyo nimekupa hiyo.
kodi
Hiyo kodi nimekupa. Chukua ungo funika, chukua punje ya mchele chomeka kwenye vijiji pale. Aongee yule.
hiyo imeisha.
Kwa sababu alichokijibu kama ingekuwa mtu mzima mwenye utimamu asingejibu kauli kama ile. Hata kama kuna utani, huo sio utani.
Sasa lakini ukija kuangalia sasa hiyo piga kichwani, hiyo imemaanisha kwamba tarehe 16 mmeenda kumnyoa na mmeenda kumuua kabisa huyo mtani wako Simba Sports Club. Unafikiri kwa kikosi alichokipanga Simba kwa sajili alizoshusha vyuma vya sasa hivi anakuambia ubaya ule part 2, unafikiri mtatoboa mbele ya ubaya ule part 2?
Anakufa, anakufa. Wapi?
Hiyo tarehe 10.
Wakisema ubaya ubwela hatujakataa. Sisi udugu umara. Udugu umara, bolu uwanjani.
Umara.
Na huko hawatoboi.
Watoboa umeona?
Huko hawatoboi brother.
Umeona?
Hawatoboi. Unafikiri? Kwa yupi? Nitajie kwa yupi unamwona hapa anaweza kutusumbua mimi? Kwa yupi?
Ukiangalia pale licha ya Soa kuwepo mbaya wenu, lakini ukija kuangalia pia kuna Selemani Mwalimu ambaye amefanya vizuri sana hata kwenye nje.
Kafunga goli juzi.
Huyo huyo.
Kwani Shabalala hajafunga na beki? Sasa tatizo liko wapi? Clement Mzize hajafunga mawili mechi moja.
Tatizo anakuambia huyu ni mwalimu wa kushinda tu leo. Anakufundisha ishi ya kushinda magoli.
Hata hiyo mwalimu pele kwa JKT huko, kwa Mbeya City huko nani, lakini sio kwa Yanga. Yanga zaidi ya walimu. Hivyo nitajie kuna mchezaji gani pale huyu sema mwalimu anza kapambana nayo, ukasema huyu kamzidi kiwango, nitajie hata mmoja. Ukisikia bilioni 100 ina timu klabu ina thamani ya bilioni 100, trilioni 1, ujue kila mchezaji hapa ana thamani ya kiasi gani. Lazima upige takwimu. So ukisikia Yanga ina thamani mfano wa bilioni 100, basi hujui thamani yake ipo vipi. Hatuuzi pale vibakuli ujue.
Ndio wachezaji.
Oho.
Ndo.